Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tumekuuliza endapo unaunga mkono pendekezo au hoja ya kumtimua gavana wa Nairobi Mike Sonko kutoka mamlakani. Kufikia sasa asilimia 47 mnasema ndio. Mary, asilimia 47 ya Wakenya ambao wamepiga kura kupitia mtandao wa Twitter wanasema kwamba hawaungi mkono hoja ya kumtimua mamlakani gavana Mike Sonko. Unaonaje? Ni mambo ambayo labda yale ambayo 47 unaona kwamba kuna mambo ambayo labda anatuhumiwa kuwa ameyafanya ambayo yangetatuliwa haswa bila kuhitaji la kumwondoa mamlakani.
Na wangapi wanaunga? Okay. Tumejaribu, hata rais akajaribu siku ingine. Kuna wakati tulikuwa tunataka kumtimua na rais akasema kwamba tungoje ngoje, na tumengoja, lakini vile tunaendelea kungoja ndio hali ya maisha ya watu wa Nairobi inaendelea kudhorora, kwa sababu saa hii kama NMS haitaendelea na kazi, na saa hii wamenyimwa hizo pesa, hataki kupiga sahihi na kadhalika, hiyo itaendelea hivyo. Ikiendelea hivyo sasa ile maendeleo ambayo wananchi walikuwa nayo haitakuwa inaendelea. Kitu cha pili, wananchi wanatakana wajue ya kwamba anakataa kupiga sahihi, na hiyo ni mwenyewe ndiye alipeana hayo mamlaka. Kwa hivyo ni mtu wa kwenda mbele na kurudi nyuma, na tukiendelea hivyo nchi na uongozi haiwezi kwenda hivyo. Ukijitolea kwa kitu fulani unatakikana uwe umetazama na ukajua ya kwamba nikifanya hivi hayo ndio matokeo na haya ndio itakuwa matokeo ya ambayo itanidhulumu ama itakuwa vizuri na mimi. Kwa hivyo vile yeye mwenyewe alipeana mamlaka, ni vizuri apatie NMS pesa na pesa zifanyike kazi. Kwa hivyo vile amekataa, sisi tunaona kwamba miaka zimebaki miwili na tukipatia NMS kazi nyingi sana itafanyika Nairobi. Na pia gavana ambaye atakuja, inatakikana ieleweke ya kwamba sisi kama wakilishi wodi hatutaki Nairobi itolewe kuwa county, na ni vizuri Nairobi iendelee kuwa county, na hatuwezi kufanya Nairobi isikuwe county kwa sababu ya uongozi mbaya wa gavana mmoja. Kwa hivyo ni vizuri Nairobi itaendelea kuwa county mpaka mwaka wa 2022, na hiyo tunafurahia sisi kama wakilishi wa wodi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba pia Wakenya waangalie ni nani ambayo wanachagua kuwa kiongozi wao, kwa sababu mkishachagua mtu mmoja alafu analeta mambo ambayo haifanyi maendeleo kuendelea na kufanya public relations na matukano na nini, sisi hatufanyi vizuri, kwa sababu tunaonyesha watoto wetu ya kwamba tutaweza kuwa na tabia ambazo hazifai, tabia ambazo hazina mwelekeo mzuri, lakini pia tutaweza kuwa viongozi. Kwa hivyo lazima tuangalie ni nani tunaweka kwa uongozi, kwa sababu hatuwezi kuweka natumia huu kama mfano, huwezi kuweka takataka kwa kinu na bonda bonde na utarajia kwamba ni dhahabu ndio itatokea hapo. Ukiweka takataka ndani, takataka ndio itatoka. Kwa hivyo ni vizuri Wakenya waangalie ni nani wanafanya kuwa viongozi wao. Tukichukua watu fulani tunawaweka mbele, maendeleo hatutakuwa nayo. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba Wakenya wale ambao hawajaelewa ni ya kwamba wale wanasema ya kwamba aendelee ni wale hawajaelewa, kwa sababu sio wote wanaelewa. Sisi tumekuwa karibu na tunaelewa. Wale wanasema aendelee ni wale hawajaelewa ni nini imefanyika Nairobi.
Naam, hebu tufuate lile ambalo wakili alikuwa amelieleza awali. Wakili, kuna masuala ambayo yanajitokeza ambayo yanahitaji ufafanuzi wa kikatiba. Tuseme kwa mfano spika wa bunge la kaunti ya Nairobi achukue mamlaka. Umetuambia kwamba ana nguvu za kupatia NMS mamlaka zaidi.
Ndio. Ukiweza kuangalia hakuna sheria yoyote, kama ni katiba, iwe ni County Government Act ama hizo mbili ambazo ndizo sheria ambazo zina deal na vacancy katika ofisi ya gavana, ni ya kwamba hakuna sheria yoyote inasema ya kwamba gavana atakuwa kunazo powers ambazo hata exercise. Na ndio maana ndio nilikueleza, ukiweza kuangalia article 182 sub article 4 na 5 hazisemi ya kwamba speaker katika akiwa kaimu ama in acting capacity kuna functions fulani ambazo hawezi akafanya. Utalinganisha na hiyo ukiweza kuangalia zile functions ambazo deputy governor hawezi akazifanya. Kwa mfano katika akiwa in an acting capacity, deputy governor kunazo functions ambazo zinasemekana hawezi akazifanya katika sheria, lakini hapa ya kwamba kunapokuwa na nafasi ya kwamba nafasi inapotokea Wakati huu hata kama yeye atakuwa ni kaimu in an acting capacity governor, kama hiyo period ambayo iko, ni ya kwamba ana mamlaka yote ya kisheria. Hakuna sheria yoyote ambayo inamlimit. Hivyo ndivyo ninasema hakuna kipengee chochote cha katiba, hakuna kipengee chochote katika County Government Act ambacho tunasema ya kwamba speaker akiwa in an acting capacity kuna mambo hawezi akafanya. Kwa hivyo atakuwa na mamlaka yote, na kama anaweza akaamua ya kwamba kuna deed of transfer, kwa mfano ile tunasema addendum ya kwamba ni kuweza kuongeza kwa ile deed of transfer ilikuwa imeweza kufanya ya kwanza, pia anaweza kuwa na hayo mamlaka, ila tu ya kwamba hiyo deed of transfer lazima itakuwa ratified na county assembly.
Angalia bado kwa hilo, kuna yale mamlaka ambayo Sonko aliidhinisha kwamba yapeanwe kwa NMS, kurejesha mamlaka hayo. Je, mkataba kama huu huwa una kipindi fulani cha kutimizwa au cha kutekelezwa, ili isiwe kwamba gavana mwingine anapochaguliwa anapata kwamba hana mamlaka yote, hana nguvu zozote, na kuna vile yule gavana ambaye atachaguliwa anaweza kurejesha mamlaka hayo yote kutoka kwa NMS, au sheria inasemaje?
Ukiweza kuangalia hiyo deed of transfer ambayo iliweza kutiwa sahihi, ni ya kwamba inaenda kipindi chake hadi mwaka wa 2022. Hiyo ndio period yake, na iliweza kusemekana ya kwamba kama ni kuweza kuvunja, kunazo steps ambazo zinastahili kufanywa ili uweze kuvunja, na hizo steps lazima wote NMS na Nairobi County Executive waweze kukubaliana ili kuweza kuvunja ule mkataba. Kwa hivyo huwezi ukapata, na kama kutakuwa na dispute yoyote, tunapata ya kwamba kuna apex ya national, tunaita the county ya COG ambayo inastahili kuwashikanisha. Lakini ilivyo saa hii umeweza kuona ya kwamba Sonko amekuwa akijaribu iwezavyo kuweza kusema ya kwamba mkataba ule hauko, lakini kama huo mkataba hautaweza kukatishwa kulingana na sheria ama kulingana na huo mkataba wenyewe vile walivyokubaliana, ni ya kwamba lazima uende hadi mwaka wa 2022. Hapo ndipo itaweza kusemekana ya kwamba kama watakuwa tayari, yule governor ambaye ataweza kuchaguliwa atakuwa tayari kuweza kufanya mkataba mpya na NMS, na kama ndiye atasema ni functions gani ambazo watakuwa wakitaka kufanya nini kuweza kupatia NMS.
Kwa kumaliza, Mary, naja kwako.
Zubeda, pesa, yeah.
Kuna mmoja anasema mwache Gavana Sonko aendelee kuhudumu hadi muhula wake ukamilike. Huyu ni Mark Nyikuli akiwa Nakuru. Mwingine anasema NMS imefanya kazi nzuri, fikiria kama angepewa miaka 5 ama hizo mbili zimebaki, Nairobi itakuwa kama Kakamega. Ni Caxton kutoka Makadara. Mwingine anasema jambo Kananu si jambo, ni Mtembei wa Nkoune kutoka Meru. Sonko hajakuwa gavana kamili wa Nairobi, aondolewe mwenye mwingine mwenye maarifa apewe jukumu hilo. Tomkin Baraza anasema NMS imefanya kazi nzuri sana kuliko magavana wawili. Kwa kumaliza kwa ufupi sana, Mary, ulikuwa ukitaka kusemaje? Kwa ufupi sana.
Nilikuwa nataka kusema kwamba hatuna sisi wakilishi wodi tunaunga mkono NMS na kazi yake mpaka 2022, na hatuna vile tuta jaribu kutoa badi kwa hiyo kazi. Kwa hivyo tuko na yeye na tunamsaidia vilivyo ili atimize kazi yake ambaye ameanza na ni nzuri sana. Kitu cha pili tunatakana tujue kwamba hakuna mtu mwingine, hata gavana mpya akija hawezi kugeuza ambayo gavana Mike Mbuvi Sonko alipiga sahihi akiwa State House, kwa sababu hakukuwa anapiga kwa sababu ya yeye mwenyewe, alikuwa anapiga hiyo sahihi kuachilia hiyo kazi ifanyika na NMS kama governor, sio kwa sababu ya yeye mwenyewe. Yani akitolewa sasa NMS inaenda. Kwa hivyo NMS bado iko kwa sababu aliweka sahihi kwa niaba kama yeye kama governor, sio kama Mike. Kwa hivyo tunaunga mkono NMS na tunaelekea kwamba ifanye kazi yake na ifanye kwa bidii, na tunaangalia kwamba Senate itutolee Governor Mike, atajifunza na hii, akipatikana na uongozi wakati mwingine atajua vile atakaa na kulinda kazi yake na kufanya kile kinahitajika na yeye badala ya sarakasi mingi. Asante.
Shukran sana Mary Ariviza, ni mbunge maalum katika bunge la kaunti ya Nairobi. Shukran sana kwa muda wako, ameungana nasi kutoka kaunti ya Kisumu. Tunasema asante sana kwa wenzetu kutoka kaunti ya Kisumu, Mburu na wengine, tunasema asante sana kwa kufaulisha matangazo hayo. Murigi Kamande ni wakili wa masuala ya kikatiba, ameungana nasi kutoka afisi zetu zilizoko jijini Nairobi. Awali tulikuwa naye spika wa bunge la Senate Ken Lusaka. Anasema asanteni sana kwenu nyote kwa kufaulisha kipindi hiki na kwa wewe mtazamaji kwa kutuma Zako na maoni yako na kutimiza kipindi hiki hadi tamati yake. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Namwona Ali Manzi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Endelea kutazama KTN News upate taarifa kwa kina hata zaidi. Uwe na usiku mwema, kwa heri.